Katika mpango wa kuanzisha jukwaa la vijana ambao umeshirikisha Wizara ya Vijana moja kwa moja, jukwaa hili litasaidia vijana wengi kutatuliwa changamoto zao moja kwa moja, lakini pia vijana wao kuwasilisha changamoto zao kupitia jukwaa hilo. Je, jukwaa hili kwa vijana wa Tanzania litawasaidia nini hasa?
Jina langu ni Irene Chitale. Jukwaa la vijana ambalo litaanzishwa litaenda kusaidia kuanzishwa kwa sera mpya za kuwasaidia vijana kuliko ile kukutana na baadhi ya watu ambao watawakilisha watu wengine. Lakini pia kuonana na vijana wengi, kuonana nao ana kwa ana itasaidia kupatikana kwa changamoto nyingi ambazo zinawapata vijana, lakini pia itasaidia pia kuandaa mbinu mpya ambazo zitaweza kutatua changamoto ambazo wanazipitia.
Majina yangu ninaitwa Madoshi James Madoshi, ni kijana katika taifa hili la Tanzania, na jukwaa la vijana kuanzishwa kwake mimi ninavyoona ni kwamba linatunufaisha sisi kama vijana, tunapata uwanja wa kuyafikisha maoni yetu sehemu inayohusika direct bila kona kona. Tunapokuwa na jukwaa kama hili ni rahisi sana vijana kuweza kufikiwa na sisi wenyewe kuweza kuwasilisha kile ambacho tunakiona kama ni maoni sehemu husika na ikapokelewa.
Kwa jina naitwa Flora Mushi na naenda kuongelea faida ambazo tutazipata kutokana na kuwepo kwa hilo jukwaa la vijana. Kwa upande wangu ni hilo jukwaa linakwenda kutuunganisha pamoja, ambako kwa kipindi kirefu vijana wengi wa Kitanzania imekuwa ni ngumu sana kwetu kuwa pamoja, kukutana sisi kama sisi tukazungumzia kitu kwa umoja, ambako zamani ilikuwa tunategemea aseme fulani, aseme fulani, aseme fulani, na ndio ilikuwa changamoto kubwa inapelekea labda hizi kutoka kwa taarifa za uongo na vitu kama hivyo. Ila kwa sasa hivi tumepata bahati ambako inakwenda kuanzishwa hilo jukwaa la vijana, litatusaidia sisi kuwa wote kwa pamoja.
Hata hivyo tukumbuke tu Wizara ya Vijana na jukwaa hili la vijana havikuwepo hapo kabla. Ni mpango ambao umewekwa na kuendelezwa ili kuanzisha jukwaa hili ili kuwasaidia vijana. Je, hapo awali ambapo jukwaa hili halikuwepo, vijana walikuwa wanaathirika vipi kukosa sehemu ya kuwakilisha au kusikilizwa changamoto zao?
Kipindi ambapo jukwaa la vijana halikuanzishwa, changamoto nyingi za vijana zilikuwa hazifiki katika wizara husika. Kwa hiyo sasa hivi ambapo jukwaa hilo litaenda kufanyika litasaidia sana kutatua changamoto ambazo vijana wanazipitia.
Kwa majina naitwa Mashiri Mgwesa Mwandu. Mkakati wa serikali kupitia Wizara ya Vijana. Zamani kijana alikuwa hana sehemu ya kupeleka mawazo yake, lakini kwa sasa hili jukwaa litaenda kusaidia kijana kufikisha mawazo yake moja kwa moja sehemu panapohitajika. Kwa hiyo na imani kwamba kijana ataenda kusaidiwa kutatua kero zake.
Kwa majina naitwa Lightness Baraka Nyamwelo. Tofauti na kipindi cha nyuma ambapo ili jukwaa halikuwepo, kwa hiyo watu wanakuta na vitu moyoni hawawezi kuvitoa kwa sababu hawana sehemu ya kwenda kuongea. Kwa hiyo jukwaa la vijana litasaidia sana watu kutoa vile madukuduku yote, vitu changamoto zao zote ambazo zinawakabili, likiwasilisha kwenye jukwaa la vijana, jukwaa la vijana litajua sasa lina tatua vipi changamoto hizo.
Mwanzo hatukuwa na hili jukwaa la vijana kwa sababu hatukuwa na hii wizara ya vijana. Kwa hiyo tulizoea tu kuambiwa kwamba nusu ya taifa ni vijana na taifa asilimia kubwa ya maendeleo yanaletwa na vijana, lakini hakukuwepo na ile nguvu inayoonyesha appreciation ya vijana kwamba wao ndio wanaohusika hasa katika swala la kuleta maendeleo na wao ndio ambao kwa asilimia kubwa taifa linategemea vijana. Kwa hiyo kwa kuanzishwa kwa wizara hii tunaona kama vile ni moja kwa moja ule mchango na ile appreciation nzima ya kwamba taifa linaweza kuleta maendeleo kutumia vijana ni kama umetambuliwa.
Mwanzoni wakati ile jukwaa halikuwepo ilikuwa ni changamoto kwa vijana kwa sababu tulikuwa tunakosa nafasi ya kuwa wote kwa pamoja. Ambako kwa wakati huu kama vijana tutakuwepo wote kwa pamoja, tutakusanyika, tutashare ideas, tutachanganua changamoto mbalimbali wote kwa pamoja.
Kwa jina naitwa Julius Munisi. Mwanzo jukwaa la vijana halikuwepo. Pia ilisababisha vijana wengi kutotoa mawazo yao mahali husika. Pia inaletea vijana wengi kujiamini kutoa mawazo yao kwa mahali husika kulinganisha na sasa hivi. Sasa hivi ndo kama tunavyoona vijana wengi tutakuwa tunatoa mawazo yetu sehemu mbalimbali na atafanyiwa kazi kwa wakati ukilinganisha na hapo mwanzo.